Umeigonga hodi na mimi nimekufungulia. Asante na karibia countdown ya Amplifier. Jina langu ni Millard Ayo. Karibu kwenye hesabu ya top stories, zile kubwa zote kwenye headlines zinakamatwa na kuhesabiwa kwenye dakika 120 tulizopewa. Utazisikia za mastaa unaowapenda, za mastaa ulizozisikia, za siasa na story nyingine kwenye maisha tunayoishi sasa hivi Tanzania na nje ya Tanzania. Kabla sijaenda kokote, kwanza niko na Kidum na nimeamua kumpigia simu Kidum ambaye ni mwimbaji kutokea Burundi mwenye makazi yake ya siku nyingi au ya miaka mingi sana Kenya. Tanzania tulimfahamu Kidumu kupitia hit single kadhaa ikiwemo ya aliyofanya na Juliana, Haturudi Nyuma Kamwe. Sasa kuna taarifa zilitoka wiki iliyopita kwamba Kidum ameokoka na sasa hivi hato tena fanya mziki ambao tulikuwa tunaozoea kumuona au amezoeleka akiufanya, na atakuwa anafanya muziki wa kumwimbia Mungu peke yake. Hiyo taarifa kwenye mitandao iliambatana pia na picha zikimuonesha akiwa anabatizwa kwenye maji mengi. Kidum, najua leo nimekupigia simu kwa namba mpya. Mimi ni Millard Ayo. Karibu kwenye Countdown.
Habari ya siku mingi.
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Naona TV yako inaendelea.
Bana, tunamshukuru Mungu, tunapambana hivyo hivyo kidogo kidogo. Leo nikasema nikupigie simu kwa sababu kuna taarifa nilizisikia kwamba umeokoka. Nikasema da, basi inabidi tufahamu na sisi upande wa pili huko kama ni kweli. Maanake mitandao siku hizi inaandika mengi.
Sikudanganyi, sanamu zile, picha zile mliona ni za video.
Picha ni za video.
Nilikuwa na shoot video ya wimbo unaitwa Mbingu na Dunia. Sasa jamaa alikuwa na shoot video akakuwa over excited, akaweka picha zile kwenye mitandao na kujaribu kutengeneza maneno yenyewe yataleta hali ya sitofahamu, tena bila kuniuliza. Mimi nilibatizwa kitambo sana, miaka 26 iliyopita. Nilibatizwa kitambo sana. Mimi niko muumini wa kanisa la Kikatoliki. Alafu ni ukweli mimi naimbaga nyimbo za Injili na nyimbo za hizi za kawaida. Sasa ukweli ndio huo. Watu wenyewe wanajaribu kufanya kujulisha umma ya kwamba mimi nimeokoka. Wanajaribu sasa kufanya mimi nionekane muongo, hata zile nilikuwa naimba nyimbo za kitambo za Kikristo, kama siko Mkristo nilikuwa nadanganya, ambao sichukulii vizuri hilo neno. Mimi niko Mkristo na naishi Kikristo na nimekuwa miaka mingi kwa Ukristo na naimba gospel kabisa, hata kuliko wale wenyewe mnadhani wameokoka.
Oh, da. Da. Kwa hiyo mziki wako wa kawaida unaendelea nao kama kawaida.
Kama kawaida vile vile nikiimba gospel na nikiimba inspiration. Mimi naimbaga nyimbo za inspiration. Siimbaga nyimbo za biashara biashara sana. Nyimbo zangu mimi ni inspiration. Lazima ushauri, lazima ziwe ziko na chimbuko, ziko na source mahali zimetoka. Naimbaga nyimbo za hivyo za kuinspire watu.